Oh yeah, good people. Kwenye hii episode naenda kuzungumzia moja kati ya kanuni ya msingi sana ya kupata mafanikio na kuishi maisha bora hapa duniani. Ni kanuni ya kuheshimu mamlaka ambayo iko mbele yako. Kanuni ya kuheshimu mamlaka ambayo iko mbele yako. Kwenye Biblia kuna andiko ambalo linasema kila mamlaka iliyoko hapa duniani iko hapo kwa sababu imewekwa na Mungu. Na mtu kama mtu hauwezi ukawa salama kama hauheshimu mamlaka ambazo ziko hapa duniani. Moja kati ya tatizo kubwa ambalo liko kwa watu wengi na hasa hasa watu ambao wanajiona wana nguvu na uwezo. Of course naelewa, mimi binafsi pia nishawahi kupata hiyo struggle, ni kuheshimu mamlaka. Kwa sababu kuheshimu mamlaka ni kitu ambacho somehow hakina ladha, hakina testi, sio kitu kizuri, hakivutii. Kwa sababu muda mwingine unaweza ukakuta kuna mtu yuko kwenye mamlaka, yeye mwenyewe hajielewi kama yuko kwenye mamlaka. Ukimpima kwa akili zako, unaona kabisa huyu mtu hatoshi. Ilitakiwa labda mimi ndo niwe pale, alafu yeye awe hapa, mimi nilipo. Inawezekana huyo mtu ni mzazi wako, ni bosi wako, ni kiongozi wako kwenye eneo fulani, ni kiongozi serikalini, ni kiongozi wako wa kiroho, ni kaka yako, ni nani. Kanuni inasema heshimu mamlaka, bila kujali mamlaka iliyopo ina akili au haina akili. Huyo aliyepewa hiyo dhamana anajielewa au hajielewi, heshimu mamlaka. Moja kati ya kitu cha siri sana ambacho kipo kwenye mamlaka ni kwamba kila mamlaka iliyoko mbele yako ni oda ya Mungu kwenye maisha. Na unapokuwa umechagua kuwa kinyume na mamlaka, maana yake umechagua kupingana na utendaji kazi wa Mungu. Kuna watu wamefeli sana kwenye maisha kwa sababu tu ya kushindwa kuheshimu mamlaka ambazo ziko mbele zao. Unakuta huyo mtu kashindwa kuheshimu wazazi kwa sababu akiwapima wazazi wake anaona wamepwaya. Ameshindwa kuheshimu bosi wake kazini, mwisho wa siku unajikuta hauna kazi, ama labda unafanya kazi lakini wewe ni mtu bora sana, pengine utakiwa kupandishwa cheo, kuna fursa nyingi kazini utakiwa kupewa, ila kwa sababu umechagua kumuonyesha bosi wako kwamba wewe una nguvu kuliko yeye na wewe unastahili kuliko yeye, mwisho wa siku unakosa zile favor. Uwezo na nguvu kila mtu anaweza kuwa navyo, lakini kupata ile imani ya kupewa authority na mamlaka haiji tu hivi hivi. Inamhusisha Mungu, inahusisha watu wengine kuweza kukuamini. Kwa hiyo I challenge you my friend, kama unataka kufanya vizuri kwenye maisha, kwenye mahusiano, kwenye pesa, kwenye mambo ya kiroho, kwenye biashara, kwenye kazi, unataka watu waweze kuwa radhi na wewe, unataka kwenda maili nyingi kwenye maisha, jifunze kuheshimu mamlaka. Maandiko kama haya yanayosema kwamba heshimu wazazi wako ili siku zako ziwe nyingi za kuishi hapa duniani. Tena tu sio ziwe nyingi, ziwe nyingi na zenye baraka. Hayadanganyi, yanasema ukweli. Yani that is, mzazi wako anaweza kuwa kwamba hakukutunza, hakukujali, hakukuheshimu, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho mzazi anawakilisha kitu fulani kikubwa sana. Kwa hiyo I challenge you, kama kuna tatizo lolote kati yako wewe na mzazi na wewe unaona una haki zote, jambo la kwanza, make peace na huyo mtu. Kama ulikuwa unamwombea mabaya, stop that. Acha kumwombea mabaya, tafuta namna, patana naye. Sio lazima mseme kwamba muwe mna vibe kivile kwamba mtakutana na nini, lakini asiwe adui yako. Asiwe adui yako, kwa sababu unapochukia mamlaka umechukia utendaji kazi wa Mungu hapa duniani. The way ambavyo Mungu, baraka, mambo makubwa yanavyo operate, yana operate through mpangilio fulani. Kuna order fulani ambayo wewe unaweza usione kwa macho ya damu na nyama, lakini kuna order ambayo inaongoza mambo makubwa kuweza kufanyika hapa duniani. Na kwenye hizo order, moja kati ya kanuni ya msingi Ni kuheshimu mamlaka. Siku zote wafanyabiashara ambao wanajaribu kuleta ligi na bato na serikali huwa hawashindi. Hata kama serikali imejaa mambo mengi ya ajabu kiasi gani, tafuta namna ya kuweza kusimama sawa, usipingane na serikali. Hauwezi ukashinda hiyo vita, kwa sababu kila mamlaka iliyoko mbele yako, jambo la kwanza unaotakiwa kufanya ni kuiheshimu. Kwa hiyo I challenge you, sijui kwako inazungumza kwenye kitu gani. Inawezekana ikawa inazungumza kwenye mahusiano, kwenye malezi, kwenye familia, kwenye kazi, kwenye maisha tu mengine. Yote kwa yote, jifunze kuheshimu mamlaka. Utakapoheshimu mamlaka, utaanza kupata favor, utaanza kufunguliwa milango, utaanza kwenda hatua ambazo usingeweza kwenda bila ya kuziheshimu mamlaka. I hope hii episode itakuwa imekufaa kwa namna moja au nyingine. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.